Wanaume 71, watoto wa kike 17 na watoto wa kiume wakiwa 10. Na pia kuna takwimu ya miili ambayo ilikuwa bado haijachukuliwa na ndugu, haijatambulika ni miili 4 na miili 5 imetambulika, lakini ndugu wamekubali kwamba izikwe hapa kwenye makaburi ya pamoja.
Sauti mapokezi Basi katika jamaa zao.
Mshereheshaji anatujulisha hapa kwamba shughuli inavyokwenda sasa ni mazishi ya pamoja, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atatuongoza katika tukio hili la mazishi ya pamoja. Katika tukio hili la mazishi ya pamoja, mtazamaji, kama unavyotazama katika runinga yako na msikilizaji wa TBC ukifuatilia matangazo haya, ni matangazo ya moja kwa moja ya mazishi ya kitaifa kwa wapendwa wetu waliopoteza maisha katika ajali ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere iliyotokea tarehe 20 Septemba mwaka 2018. Lakini pia wakati zoezi likiendelea, Alex Magwiza, takwimu zimetolea za kivuko chenyewe tangu kilivyoundwa ama kutengenezwa mwaka 2004, na ukarabati umefanyika mara tatu na juzi kimepata ajali hapa Septemba 20 mwaka huu.
Kwa hakika Enoch, inaonyesha tu namna gani serikali yetu inavyowajali watu wake, na tulishasema hii ukiachia takwimu hizo kuanzia mwaka 2004, lakini mwaka huu 2018 mwezi Julai kimefanyiwa tena ukarabati kama tulivyozungumza, mashine ama injini mbili pamoja na gearbox zake zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 190 zimefanyiwa ukarabati.
Zoezi linafanyika taifa la Nyerere
Lakini pia ukiachilia mbali ukarabati huo wa engine pamoja na gearbox, tumepewa taarifa kwamba pia hata kupigwa rangi tena na kuhakikisha kwamba kivuko kinakuwa katika hali yake ya kawaida.
kuanza sasa mengine wa zoezi hili linaendelea.
Na vile vile Enoch, si vibaya tukadonoa donoa kidogo yale ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameyasema hapa. Kubwa zaidi ni kuwapa pole wana Ukerewe, wana Ukara na Watanzania wote kwa ujumla kwa hili ambalo limejitokeza. Lakini vile vile amezungumza kwamba pamoja na mambo mengine, ajali ni ajali, lakini amebainisha kwamba dalili za awali zinaonyesha kwamba kivuko hiki cha MV Nyerere kimepata ajali, pia ikichangiwa na kuzidisha uzito, kwa sababu Waziri Mkuu amebainisha kwamba kivuko hicho kina uwezo wa kubeba tani 25 tu na abiria 101, lakini kilikuwa na abiria 265, ambao tofauti yake Enoch ni kama abiria 164 hivi.
Jambo hilo ambalo miili sehemu ya sita imefanyika kwa weledi mkubwa ili kuleta maana ya wananchi kwenye zoezi hili.
Hiyo ni idadi kubwa sana ya abiria, lakini hapo hujazungumzia mizigo, na tuliambiwa kuwa kuna lori mle, kenta ilikuwepo mle. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani Watanzania tuna kila sababu ya kujifunza kutokana na mambo kama haya yanayotokea. Jana nilizungumza na mmoja wa watendaji katika kivuko cha MV Nyahunge, akaniambia ni vizuri vyombo vya habari tusaidie kulizungumza hili, kwa sababu wananchi inapokuja kwenye kuingia kwenye vivuko wakati mwingine wanalazimisha, hata wakiambiwa kivuko kimejaa wanalazimisha.
Utaratibu wa kuwapeleka hawa sasa kuelekea
Na hii ndio nilishuhudia jana katika kivuko cha MV Nyahunge, jambo lilikuwa ni hilo. Tuna kila sababu Watanzania kujifunza haya mambo na tukafuata sheria, taratibu na kanuni za vivuko hivi vinasemaje.
Kaburi la mwisho linaelekea kufukiwa. Hawa tunakwenda
Si vivuko tu, lakini sehemu zote ambazo tukiambiwa na wataalamu hapa inatosha, basi itoshe kujifunza kutoka katika matukio kama haya. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu pia amezungumza kwamba serikali imeshaanza kuchukua hatua na hatua zaidi zitaendelea kuchukuliwa, na vile vile kuwasihi Watanzania wote kwamba tukio hili kubwa la kusikitisha, la huzuni kubwa, sasa lisichukuliwe kama ndiyo kiki kwa baadhi ya watu kuanza kuzungumza hili, kuzungumza lile, bali tushikamane pamoja kama Watanzania, kwa Utanzania wetu, kwa umoja wetu, tuweze kusonga mbele.
sasa zinatolewa hatimaye zoezi pia liweze kuanza. Zoezi limeanza, niombe vile tunaweza kuketi mpaka zoezi litakapokamilika.
Tukio hili limetokea na serikali inafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba kila ambaye amehusika kusababisha kuwa chanzo cha maafa haya, sheria inachukua mkondo wake.
Zoezi limefanyika, studio tunaendelea na maandalizi.
Naam, asante sana Alex Magwiza. Mtazamaji na msikilizaji wa TBC, hivi sasa ni tukio la ufukiaji, kuweka mchanga ndani ya makaburi haya ambayo miili ya wapendwa wetu imehifadhiwa ndani ya majeneza na imeshazikwa, imewekwa ndani ya kaburi. Sasa utaratibu ni kufukia mchanga na ndio mchakato wenyewe wa maziko sasa unafanyika. Haya ni maziko ya kitaifa na ni miili 9 ambayo ina Hifadhiwa hapa katika nyumba hizi za milele za wapendwa wetu hawa ambao ni miongoni mwa abiria 224 waliopoteza maisha katika ajali hiyo ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere iliyotokea tarehe 20 Septemba mwaka huu 2018. Ilikuwa ikifanya safari zake kutoka Bugorora kwenda Ukara, ndipo ilipotokea ajali yapata kama mita 50 hivi kufika kwenye mwalo wa Bwisya ambacho ni kijiji kilichopo katika kisiwa hiki cha